Zakomba.
There's no one else like Jesus.
Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Jehova, hilo ndio jina langu. Niliwahi kumtokea baba Ibrahim, niliwahi kumtokea Isaka, niliwahi kumtokea Yakobo, lakini wote hao watatu nimewatokea kama Mungu Mwenyezi, sio kama Jehova. Nilifunua jina langu nyakati zao kama Mungu Mwenyezi. Ibrahim amenijua mimi kama Mungu Mwenyezi. Isaka amenijua mimi kama Mungu Mwenyezi. Yakobo amenijua mimi kama Mungu Mwenyezi. Ndio nilivyojifunua kwao. Mstari wa 3, bali kwa jina langu hili Jehova sikujijulisha kwao. Pamoja na kwamba mimi naitwa Mungu Mwenyezi, lakini mimi pia naitwa Jehova, ila kwa makusudi nilificha jina Jehova kwa sababu muda ulikuwa haujafika. Waliokutangulia Musa wamenijua mimi kama Mungu Mwenyezi. Hicho ndio kiwango walichonijua mimi. Lakini pia mimi naitwa Jehova, ila hili jina sijawajulisha rafiki zangu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wao sio wazembe kuto kunijua kwamba mimi pia ni Jehova. Na wewe Musa, wewe sio bora kuliko wao kwamba leo umenijua kwa majina mawili wakati wao wamenijua kwa jina moja. Usitutumke kiburi kwamba wewe ni bora kuliko wao. Ni kwamba tu umepata neema ya kuishi kwenye kipindi ambacho nimeamua kujifunua kwa jina jipya. Angalia, nimewapa agano, nimewapa nchi, nimewapa majibu ya maombi yao, lakini niliwaficha hili jina. Mstari wa 6, basi waambie wana wa Israeli, mimi naitwa Jehova na nitawatoa mtoke chini ya kongwa la Wamisri. Ibrahim, Isaka na Yakobo wameishi katika kipindi ambacho Mungu kajifunua kama Mungu Mwenyezi. Musa ameishi kwenye kipindi cha mbele ambacho Mungu kajifunua kama Jehova. Ibrahimu akifufuka anaweza kugombana sana na Musa. Akasema, we Musa, wewe hilo jina Jehova umetoa wapi wewe? Mimi rafiki wa Mungu mpaka leo. Mungu anajipiga kifua duniani na kusema mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Musa, mi rafiki wa Mungu. Na mi rafiki wa Mungu, Mungu hajawahi kuniambia anaitwa Jehova. Kwa hiyo nyamaza, usimchafulie Mungu wangu jina. Mungu haitwi Jehova, hajawahi mimi kuniambia anaitwa Jehova. Musa na Ibrahimu wangeweza kugombana sana. Lakini ni Mungu huyo huyo wa Ibrahimu ndio Mungu huyo huyo wa Musa, lakini ameleta kitu kipya ambacho hakumpa Ibrahim. Sasa Ibrahim na Musa wanaweza kuingia kwenye ugomvi wa kidini au wa kidhehebu. Ibrahimu anaweza akadhani anamtetea Mungu, kumbe anaanza kupigana upande wa shetani. Sasa Mungu wa Musa akaleta kitu kinaitwa Torati. Mungu wa Petro, Yakobo na Yohana akaleta tena kitu kipya kinaitwa ubatizo wa Roho na kunena kwa lugha. Wa Musa sasa hawakielewi hiki kitu, na wenyewe wamewashangaa kina Ibrahimu, halafu yanawakuta yale yale, kinakuja kitu kipya ambacho wao hawakufunuliwa. Badala ya kuhoji na kunyenyekea wakisikilize, waliamua kukipinga mambo ya Yesu. Yesu huyo muuza mbao, kuna kitu kizuri kweli kinaweza kutoka Nazareti? Hebu achaneni bwana. Haijaandikwa nabii atazaliwa kwenye kamji kadogo kama Manyoni. Tulitarajia mkombozi wa Israeli atatokea kwenye jiji kubwa kama Arusha, kama Dar es Salaam, kama Mwanza. Huyu anayetokea Manyoni huyu, nyie tumieni akili. Vitabu vyote vimenyamaza, havielezi kwamba anatarajiwa kutokea kwenye kamji kadogo kama Nazareti. Wakakwazikia hapo. Lakini Mungu anaweza asipitie da, anaweza akapitia na Mtumbo Songea akaingia mjini, na ndicho kilichotokea. Wakakwazika na hilo, wakamkataa Yesu, wakamkataa na Yohana, wakidhani wanamtetea Mungu. Kumbe tayari wameshindwa kwenda na time.
Wameenda na mapokeo ya Mungu yule yule wa Ibrahimu, Mungu yule yule wa Musa, Mungu huyu huyu wa Yesu na Yohana, ni huyo huyo mmoja, ila staili zake huwa zinabadilika. Zamani tulikuwa tunajitakasa kwa kutumia damu ya mbuzi na damu ya njiwa. Leo hatujitakasi tena kwa kutumia damu hiyo. Ni Mungu mmoja huyo huyo, lakini staili zake zimebadilika. Sasa ukizoea mapokeo, lazima ugombane na Mungu. Utadhani unamtetea Mungu, kumbe tayari ulivyoshindwa kwenda na wingu la Roho Mtakatifu lilivyo change, wewe ukashindwa kuchange, unasema dini yetu hiyo sio ya kwetu. Unaweza ukadhani uko na Mungu, kumbe umeshaachwa na unaanza kucheza kwenye kambi ya adui. Ndio shida ya mapokeo. Kwa hiyo unaweza ukaona wazi kwamba dini ina sura nzuri ya kuwasaidia watu kumtafuta Mungu, lakini inaweza ikachangia kuzuia utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu pale ambapo inatengeneza mazoea, inatengeneza desturi, inatengeneza kawaida. Mungu hapendi tuzoee. Mungu hapendi tukariri. Mungu anataka kila siku tuwe wapya na tuongozwe na Roho Mtakatifu. Lakini dini ina mtindo wa kutengeneza mazoea. Yesu akawaambia, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Wakasema, what? Sisi ni wa Ibrahimu. Akasema, mbona Ibrahimu hakutaka kuniua na nyinyi mnatafuta kuniua? Wakaanza kumumunya maneno. Ibrahimu anaua watu, mbona nyinyi mnataka kuniua? Walidhani wanamtetea Mungu mpaka wakaingia mwilini, wakaleta hila, wakaleta ugomvi, wakaleta ubishi, wakaleta uadui. Na ndicho kinachoendelea kwenye dini za leo, kuanzia kwa wa Pentecoste wa Assemblies mpaka huku tulikotoka huku kwa wa Protestanti na wa Evangelicals. Watu wako radhi kukufanyia hila wakidhani wanamtetea Mungu wao, kumbe tayari wameachwa na wingu na walio move na Martin Luther, na wanadhani wanamtetea Mungu. Msinifanye niongee zaidi. Haya, kuna wengine sasa wamefunuliwa cha Martin Luther hapa kilichokuwa tofauti na cha Waroma kikaboreshwa, kwamba wokovu ni kwa imani. Maana zamani ya Waroma na yenyewe ikapoa ikawa baridi, watu wakaanza kuuziwa vyeti vya msamaha. Wewe umefanya nini? Nimesema uongo, 30,000. Ukilipa unapewa na cheti, umesamehewa. Wewe, nimelala na mume wa mtu, 300,000. Ukilipa 300,000 unasamehewa. Martin Luther akaangalia akasema, tumetoka nje ya mstari. Wakampiga vita, akamove. Kikaja kitu kipya cha Martin Luther kama uamsho, kitu kipya cha Martin Luther kama uamsho. Akafa. Waliobaki wakazoea. Kikaja cha Wapentekoste, kunena kwa lugha, ambacho Martin Luther hakufunuliwa. Hey, bifu lililopo hapa, ugomvi ulioko hapa, huwezi amini. Watakutoa kwenye kanisa lao wa Luther wakikuta unanena kwa lugha. Mambo ya mapokeo very dangerous. Jamani, si mmeona tunavyoanzia huku kwa Ibrahim, kwa Musa, kwa Yesu, Kwa Roma, kwa Luther, ni Mungu mmoja, lakini hataki mumkariri. Kwa hiyo anajifunua upya. Ole wako sasa kama kuna ngome au miamba ndani yako inaitwa mapokeo, huwezi kwenda na wingu, huwezi, utakwama tu. Na kwa Wapentekoste sasa na wenyewe wamekwama. Walikuja na moto mzuri wakazoea. Sasa hivi kuna uamsho ambao wanafunzi wake Yesu wakamuona mtu anakemea mapepo kwa jina la Yesu wakati hayuko kwenye timu ya Yesu, wakamzuia. Halafu wakaja kwa Yesu wakiamini kabisa watasifiwa, wakisema Yesu, huko sokoni tulikuta mtu anatoa mapepo kwa jina lako na hayuko kwenye timu yetu, tukamzuia. Yesu akawashushua akasema, kwenda zenu, mmecheza upande wa shetani hapo, msimzuie. Sio lazima awe upande wetu ili kufanya kazi ya Mungu. Anaweza kuwa upande huko huko aliko na Mungu akamtumia. Haya, elezea wewe hiyo, wewe uliyekariri. Pale ambapo inatengeneza mazoea, inatengeneza desturi, inatengeneza kawaida. Mungu hapendi tuzoee. Mungu hapendi tukariri. Mungu anataka kila siku tuwe wapya na tuongozwe na Roho Mtakatifu. Lakini dini ina mtindo wa kutengeneza mazoea.